Tatizo la pili ni ajira kwa vijana, ambapo pamoja na hatua kubwa zinazochukuliwa kujenga uchumi, kiwango cha ukosefu wa ajira bado ni kikubwa. Mheshimiwa Spika, ukosefu wa ajira kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa watu wenye umri kuanzia miaka 15 na zaidi umepungua na kufikia asilimia 9 kutoka asilimia 10.5, lakini kiwango hicho bado kinatakiwa kipungue zaidi. Mheshimiwa Spika, tatizo hili la ajira kubwa bado ni kubwa, na hasa sasa kwa vijana wa kike ambapo tuna vijana asilimia 16.7, ikiwa ni mara mbili kwa upande wa vijana wa kiume. Tatizo hili ni la kihistoria tangu uhuru wa nchi yetu, ambapo wakati tunapata uhuru tulikuwa na madaktari 12 na wahandisi tulikuwa nao wawili. Tulikuwa na chuo kikuu kimoja kilichokuwa na wanafunzi 14. Shule za sekondari zilikuwa 41, wanafunzi walikuwa 11,000. Shule za msingi zilikuwa 3,000, wanafunzi walikuwa 400,000. Hii inamaanisha nini? Tulipokuwa tunapata uhuru, kazi ya kwanza ilikuwa ni kujenga sekta ya utumishi wa umma, ambapo viongozi wote wa serikali na wananchi wote tulihimiza watoto waende shule ili wawe watumishi serikalini. Kwa kipindi hicho ilikuwa inawezekana. Mheshimiwa Spika, kwa sasa tumeongeza vyuo kutoka chuo kimoja hadi 52 na wahitimu wameongezeka kutoka wale 14 hadi takribani 500,000 kutoka vyuo vya ufundi, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Shule za sekondari zimeongezeka kutoka 41 hadi 5540 na wahitimu wameongezeka kutoka 11,000 hadi wahitimu zaidi ya 2,800,000. Aidha, shule za msingi zimeongezeka kutoka 3,000 hadi 19,000 na wanafunzi wameongezeka kutoka 480,000 hadi 11,420,000. Hali hii imebadili kabisa equation kutoka wahitimu kupokea barua zilizokuwa zinawaomba wachague kazi hadi kutoka kila kijiji hadi kufikia kila kijiji kuwa na mhitimu ambaye hana ajira.
90.7 Rufiji FM. Rufiji FM.